Amen. Amen. Asante, unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia katika jina zuri la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wageni wetu karibu sana, tunawapenda sana. Lakini pia hata wewe mwenyeji, Mungu akubariki sana, karibu sana. Haleluya. Baada ya ibada hii tutakuwa na ibada ya meza ya Bwana. Tukimaliza tu, nafikiri na wahusika wataanza kufanya maandalizi kwa ajili ya meza ya Bwana. Kwa hiyo tutakuwa na muda kama, hatutachukua muda mrefu, muda kama robo saa, tutakuwa tunashiriki ushirika mtakatifu. Naomba ufungue kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 12 mstari wa 9. Mathayo 12 mstari wa 9. Mathayo 12 mstari wa 9, nitasoma kama ilivyoandikwa. Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Atazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu si bora kuliko kondoo? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Kisha akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Akaunyoosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza. Sema amen. Hebu kitabu cha Mathayo, Marko sura ya 3, nenda mbele kidogo. Marko 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Marko 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwako huko mtu mwenye mkono uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, wapate kumshtaki. Akamwambia yule mtu mwenye mkono uliopooza, simama katikati. Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao.
Akamwambia yule mtu, nyoosha mkono wako. Naye akaunyoosha mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherodi jinsi ya kumwangamiza. Bwana na abariki maneno haya tena, sema amen. Katika ibada ya leo nitakwenda kuzungumza katika moja ya ishara ambazo Yesu alizifanya au katika kazi ambazo Yesu alizifanya wakati wa huduma yake ya miaka 3 na nusu. Haleluya. Tutakwenda kueleza muujiza huu ama ishara hii ya kuponywa kwa mtu ambaye alikuwa na mkono uliopooza. Na wale ambao unaweza kuwa ni mgeni, ni mara yako ya kwanza umekuja hapa kwenye ibada ya leo, na inawezekana pengine ni mara yako ya pili ama ni mara yako ya tatu. Mwaka huu 2021 kwetu sisi watu wa kanisa hili, na mtu yoyote ambaye atakuja hapa, haleluya, kwetu sisi mwaka huu tunauita ni mwaka wa udhihirisho. Haleluya, ni mwaka wa udhihirisho. Tunapozungumza udhihirisho, udhihirisho ni kuonekana wazi, ni kuonekana wazi, ni kuthibitika. Kitu ambacho kimefichwa kinadhihirika, kinakuwa wazi, kila mtu anaweza akakiona. Unaweza kuona baraka, lakini zile baraka zipo katika ulimwengu wa roho, hazijawa wazi, hazijadhihirika bado, hazijathibitika, hujaziona kwa macho. Ndiposa tunaposema mwaka huu ni mwaka wa udhihirisho, kwa sababu kuna mambo, kuna ndoto ambazo unazo, una ndoto unazo, una baraka unazo, hujaziona. Unaamini kwamba mimi kwenye ulimwengu wa roho mimi nina nyumba, mimi kwenye ulimwengu wa roho mimi nina gari, mimi kwenye ulimwengu wa roho mimi ni mtu fulani. Lakini katika ulimwengu wa roho ukimwambia mtu asiye mtu wa rohoni, ukimwambia mimi niko hivi, anakushangaa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wa rohoni tunaamini hata tusipoona. Haleluya, haleluya. Watu wa rohoni hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Tunaamini, tuna uhakika. Ndio maana Biblia inasema basi imani ni kuwa na uhakika. Unaweza ukamwambia mtu, ukamwambia jambo la imani, mtu wa rohoni atakuelewa, lakini asiye wa rohoni anahitaji kuona. Haleluya, haleluya, anahitaji kuona. Sasa tunataka tutoke kwenye nadharia, sema amen. Tunataka tutoke kwenye kumiliki kwenye ulimwengu wa roho. Tunataka kuona kitu kilicho dhahiri, tunataka kuziona baraka zilizo dhahiri, tunataka kuona chochote ambacho kipo katika ulimwengu wa roho kimefichwa, tukitoka.
Hapa viwete wanatembea, njoo hapa wenye kansa wanapona, njoo hapa wenye dhambi zao zinakwisha, njoo hapa makahaba ukahaba unakwisha, njooni hapa watu wanainuliwa. Wakija hapa wataona. Hatutaki watu wakija kwenye madhabahu hii wakute porojo, wakute maneno, wazikute kazi ambazo Yesu anazifanya. Nami natangaza mchana wa leo, haleluya, natangaza mchana wa leo, Yesu atapita katikati yetu, Yesu atapita katikati yetu, tutaziona nguvu zake, tutaziona nguvu zake. Wenye macho ya nyama wataona, haleluya. Na kutangazia usiye na macho ya rohoni, mchana wa leo nina uhakika na hiki ninachokisema mchana wa leo, macho yako ya nyama yataziona nguvu za Mungu zikipita katikati yetu. Sema amen, sema amen, sema amen. Ni mwaka wa udhihirisho, tunataka tumuone Yesu akijidhihirisha. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yesu yu hai, Yesu yu hai. Yesu anazo nguvu, Yesu anazo nguvu. Hatuzioni kwa macho ya rohoni, kwa macho ya nyama, lakini Yesu anazo nguvu. Haleluya! Nguvu za Mungu ni kama upepo. Nilisema upepo una nguvu, uweze ukauona upepo ukaushika kwamba ni upepo, lakini upepo utaujua na nguvu ukiona mambo yanayofanywa na upepo. Juzi juzi tumetangaza na watu wa TMA, watu wa hali ya hewa wanasema Jumatatu kuna kimbunga kinaitwa si Jobo, si Yobo, kuna kinaitwaje? Kinaitwa Jobo. Watu wakataharuki. Kingekuja kimbunga hapa tungeona mapaa yanazuliwa. Kingekuja kimbunga hapa tungeona miti inaanguka. Kingekuja kimbunga hapa tungeona magari yaliyokuwa yakitembea yangesimama. Lakini kinachofanya huwezi ukauona upepo. Haleluya, haleluya! Ndivyo zilivyo nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinathibitishwa kwa zile kazi. Nguvu za Mungu hazithibitishwi kwa maneno. Haleluya, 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 haleluya! Huu ndio wakati tulionao, ni wakati kama ulipokuwa wakati wa Nabii Eliya. Wakati kuna michanganyo iko mingi, wakati huu ziko madhabahu za aina mbalimbali, kuna miungu ya aina mingi, iko mingi miungu, kama ilivyokuwa wakati wa Eliya. Eliya maneno matupu, alijaribu kumsema Yesu, kumsema Bwana wake kwamba jamani, tumfuateni Mungu huyu, watu hawakumuelewa. Haleluya, haleluya, watu hawakumuelewa. Akasema nitafanyaje mimi hapa? Wakati huo manabii wengine kama 7,000 wamekimbia, amebaki Eliya peke yake. Anasema nitafanyaje, niko peke yangu. Eliya akamwambia Ahabu, akamwambia nataka nimalize mashindano haya, nataka twende kwenye mlima wa Karmeli, nataka Ahabu nikusanyie Israeli wote, tukusanyike kwenye mlima wa Karmeli, twende tukakusanyike pale. Mimi nabii wa Bwana nitasimama peke yangu, ama manabii 400 wa Baali na wenyewe upande wao, hata hao watoshi. Akasema ongeza na manabii 450 wanaofanya kazi, wanaomtumikia Mungu Ashtoreti, wakae upande wao, na mimi nitakaa peke yangu. Haleluya, haleluya, haleluya! Eliya yeye yuko peke yake. Kuna manabii wa Baali 400, kuna manabii wa Ashtoreti 450. Anasema Mungu angali wingi, nataka nimthibitishe Mungu wangu. Ita Israeli wote wakusanyeni. Walipokusanyika, haleluya, nasema ndio Yesu tunayemtaka. Tusipoweza, maneno yetu hayatoshi kuwashawishi watu, maneno yetu hayatoshi kuwaambia watu ya kwamba mafuta hayana msaada, ya kwamba maji hayana msaada, ya kwamba sabuni hazina msaada. Maneno hayo hayatoshi, ndugu zangu. Watu wanamtaka Yesu, Mafuta. Watu wanamtaka Yesu, haleluya. Hatumtaki Yesu, wanamtaka, hatumtaki Yesu kwa maneno maneno, tunamtaka Yesu. Dunia leo, haleluya, hata tumseme Yesu kwa maneno machache, tunataka kwa maneno machache tumseme Yesu, lakini tuzione kazi zake akizifanya. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Napenda kusimama kama Nabii Elia aliondoa mashaka, akajua Mungu nayemwamini ana uwezo wa kufanya mambo ya ajabu kama atakavyofanya kwako mchana wa leo, kama atakavyofanya kwako mchana wa leo. Akasema sasa nisikilizeni. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Tunamsema Yesu ambaye hatuna mashaka naye. Tunamsema Yesu, ukimsema anakuja. Akaambia nisikilizeni nyinyi watu wote.
Amina, amina.
Akamwambia mfalme yupo, amenyamaza kimya. Ahabu, nabii wa Bwana ndio anaongea. Haleluya, haleluya, haleluya. Nabii wa Bwana ndio anaongea. Ahabu yuko hapo, wafanyakazi wa ikulu wako hapo, wakuu wa mikoa wako hapo. Nabii wa Bwana ndiye anayezungumza, amebeba majibu. Nataka nikwambie kanisa, tukisimama sawa sawa, mtumishi wa Mungu akisimama sawa sawa, amebeba majibu ya taifa. Nataka nikwambie hata wewe ukisimama sawa sawa, umebeba majibu ya taifa, umebeba majibu ya taifa. Utawaambia nisikilizeni, wakikosa majibu watakusikiliza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Elia akasema, nyinyi watu mtaendelea kusita sita kwenye mawazo mawili mpaka lini? Maana watu wako hivi, twende wapi? Tukiambia twende kwenye mafuta, wanasema mafuta yanakataliwa. Tukiambia twende kwenye maji, wanasema maji hamna. Tukiambia twende kwa Yesu, Yesu hatuoni anachokifanya. Naona ni maneno matupu tu, ni porojo tu. Tufanyaje? Wewe Elia, unatuambiaje tumfuate huyu Mungu wako? Tuache mabaali, tuache manabii wa Baali, tuiache miungu, unatuambiaje? Akasema, nisikilizeni, mtaendelea kusita sita kwenye mawazo mawili mpaka lini?
Amen.
Ikiwa Bwana ndiyo Mungu, mfuateni.
Amen. Amina.
Haleluya. Ikiwa huyu ambaye ninasimama mbele zake, yeye jina lake anaitwa Bwana, mkiona yeye ndiye Bwana mtamfuata.
Amen. Amen.
Lakini mkiona Baali ndiye Mungu, mfuateni. Mimi nasimama na Bwana. Hawa manabii 850 wanasimama na Mungu Baali. Mtaangalia, tutataka kuona matokeo. Haleluya. Haleluya. Yule Mungu atakayejibu kwa moto, huyo ndiye mfuateni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hatuhitaji sera, hatuhitaji ilani, hatuhitaji maneno mengi. Tunataka, tunaweka sadaka hapa, alafu tunataka hawa manabii wa Baali wamuite Mungu wao ateketeze sadaka bila kutumia kiberiti. Moto tu ushuke tu wenyewe. Haleluya. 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 Moto ushuke wenyewe, na Mungu atakayeshusha moto huyo ndiye mfuate. Akatengeneza moto. Unafahamu kilichotokea? Wale jamaa kaanza kumuita Mungu wao, ita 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 ita, hakuna kitu. Elia akasema nipeni nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anataka amdhihirishe Jehova. Nipeni nafasi. Wekeni hapo, wekeni ng'ombe wa kwangu. Akamweka ng'ombe pale. Wekeni kuni, akaweka kuni. Akasema endeni mkachote maji, mapipa, mwageni kwenye sadaka.
Kwenye hizo kuni mwageni. Wakaanza kuchota maji. Wanajaza pale kwenye ile sadaka. Jaza mapipa karibia mangapi? Ukajaza, ukajaza. Bwana asifiwe. Ana uhakika na Mungu kila atakachokifanya. Eliya kwa maneno machache akamwita Mungu, akasema, Bwana, watu hawa walioko hapa na wajue kwamba wewe ndiye Mungu. Naomba ushushe moto wako sasa hivi uteketeze sadaka. Alipomaliza tu kusema vile, jarishi zile sadaka zilikuwa katikati ya maji, moto ukashuka ukateketeza zile sadaka, ukalamba maji yote, ikawa ni majivu. Watu wakasema, Mungu wa Eliya huyu ndiye Mungu. Haleluya. Watu wakikosa msaada kwenye maji, wakikosa msaada kwenye mafuta, kwenye sabuni, tunawaambia njooni hapa. Wakija hapa, haleluya, haleluya, haleluya. Wakija hapa wanapokea majibu yao. Wakija hapa wanamwona Mungu wao. Hebu njoo mama nani hapa, njoo, njoo mama Samuel. Hizi ndizo kazi. Huyu mama akatumia mafuta, huyu mama akatumia maji. Kwa maprofeti unaofahamu wewe wenye majina makubwa, huyu mama huyu hapa ndiye Mungu tunayemtaka. Haleluya. Nikamwambia, we mama tulia, endelea kutumia maji, simama tu, endelea kutumia maji. Nikamwambia endelea kutumia maji, endelea kutumia mafuta, wewe tumia tu hizo stika, endelea kuzitumia yote, endelea kutumia. Ukishindwa ukiona havijakusaidia, njoo hapa. Nikamwambia utamuona Yesu. Hatukufanya kampeni kwamba mafuta hata. Nikamwambia wewe tumia mpaka utakapochoka, na mimi sikuombei, wewe nenda huko, ukishindwa ukichoka, alafu njoo. Nikapigiwa simu, nikaambia baba mchungaji na Joshua, kaambia tunakuja nyumbani, mama amemzidia mafuta, mama alikusaidia
Haijasaidia hata kidogo.
ya? Hebu mpe maiki. Unaona ufikiri kuna watu wanasema bwana mchungaji hawa wanapiga mafuta maji, wanapiga vita maji. Mafuta umetumia kwa muda gani?
Mafuta.
Mweke maiki na mwashi. Huyu ametoka kwa Chief Prophet. Unafahamu Chief Prophet? Eh? Chief Prophet. Chief Prophet, ingia Star Time kwa TV utaona Chief Prophet ametoka huko. Kwa muda gani? Angalia alivyotumia, umetumia kwa muda gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilianza kutumia mafuta na maji mwaka wa jana mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Mwaka wa jana mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Mwezi wa 5 nimetumia mafuta, maji, stika.
Stika.
Nimetumia bangili za mkononi zile zenye jina lake, lakini hamna majibu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchungaji wangu huyu, Mungu kwa kweli sehemu hii ni mahali sahihi sana jamani.
Amen.
Msisubiri mpaka muumwe mwende kwa maprofeti mtumie mafuta, maji. Hapa pana Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwamini Mungu halisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu yupo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hayuko mbali. Hii hapo iko mbali sana hii, lakini Mungu wa mahali hapa ni Mungu mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hiki ndicho ninachokisema, maana halisi wa udhihirisho wa nguvu za Mungu. Mafuta yasipowasaidia watu, tunaambia njoo hapa, yuko Yesu bila maji, yuko Yesu bila mafuta, yuko Yesu bila sabuni, yuko Yesu bila chumvi. Sema amen, sema amen, sema amen. Mambo ya ajabu yanafanyika hapa, sema amen. Njoo mama nani pale, njoo mama nani uliyeponya uvimbe kwenye titi, njoo.
Dhihirisho. Tunataka kuziona nguvu za Mungu. Mama huyu amekuwa na uvimbe, mpe microphone, mpe mic. Aeleze amekuwa na uvimbe, kaponea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimeombewa tangu miaka 10 iliyopita lakini nimeponea hapa.
Miaka mingapi?
Miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita na uvimbe wapi?
Kwenye titi.
Kwenye titi, miaka 10.
Ndio.
Amekuja hapa, haleluya. Amekuja kwenye hii madhabahu. Madhabahu tunamhubiri Yesu aliye hai. Yesu aliye hai. Yesu aliye hai. Bila maji, bila mafuta, uvimbe kwisha. Uvimbe kwisha. Uvimbe kwisha. Haleluya. Haleluya. Natangaza hata mchana leo, uliyekuja na shida, umekuja na tatizo, ninatangaza Yesu aliyefanya nyakati zile ndiye ambaye atafanya hapa mchana huu wa leo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hapa ni mahali ambapo mabinti bila maji, bila mafuta wanafunga ndoa hapa. Wanafunga ndoa hapa. Haleluya. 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 Hapa ndipo Dar es Salaam nzima ndoa zinaongoza kufungwa hapa. Hapa. Pendo, Pendo simama hapa. Pendo simama hapa. Njoo hapa mtu wa Sewa, njoo hapa mtu wa Sewa. Yuko wapi Stella? Kimbia hapa. Kimbia. Kimbia Sharon, kimbia. Njoo Lucy, njoo hapa. Lucia njoo hapa. Lucia njoo, ndoa yake mwezi ujao. Mwezi wa tano tunatangaza uchumba hapa. Huyu hapa. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie tu, Sara njoo hapa. Sara kuja hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Nuru yuko wapi? Nuru njoo hapa. Hawa ni watu ambao nina taarifa kwamba mwaka huu ndoa zinafungwa, kuja hapa. Angel njoo hapa. Ni zamu kwa zamu, haleluya. Zamu kwa zamu. Fezi ya kwanza imepita, hii ni fezi ya pili, fezi ya tatu ikija. Pendo njoo hapa na wewe. Madam Pendo njoo hapa. Hii bila mafuta ni kanisa la Mambia tu. Hizo zote ndoa hizo. Bila maji. Wewe unanitazama kwenye YouTube binti, unahangaika kwenda kwenye mafuta, kwenda kwa manabii wa uongo. Njoo hapa. Hapa ndoa zinafungwa bila mafuta, bila maji. Hawa achana nao. Ndoa ziko hapa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nenda huko. Ndoa wote, ndoa zinafungwa wote hawa. Zilishafungwa, zinaendelea kufungwa. Sema amen. Sema amen. Hii ndio maana halisi ya udhihirisho wa nguvu za Mungu. Natangaza hata sasa ya kwamba kila binti anahitaji kuolewa, alikotoka ndoa imechelewa, alikotoka hakuna ndoa. Natangaza mwaka huu utaserebuka hapa. Mwaka huu ziko ndoa tutazifunga hapa, tutazifunga. Na mimi nataka nianze kufungisha ndoa mwenyewe sasa. Mimi najiuliza, huyu mchungaji wake hajakamilika. Mbona kwenye ndoa yenu kufungisha ndoa ndo anaalika tu watu? Yeye uchungaji wake uko nusu nusu. Nataka ndoa inayokuja hapa ya kwanza, inayokuja hapa mwenyewe Fungisha. Haleluya. Sialiki, sema mchungaji ana dhambi gani? Inawezekana labda katengwa huko jimboni huko. Mbona hatuambiwi tu ukweli? Haleluya. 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 Vijana walioko hapa bado hawajaoa, natangaza iwavyo vyovyote, vijana hapa ninawaingiza kwenye ndoa katika jina la Yesu. Wanakwenda kuingia kwenye ndoa. Madhabahu ya mahali hapa inakwenda kuingiza vijana. Hayo haimaanishi hata kama una chochote sasa hivi, Bwana ni Bwana wa udhihirisho. Vijana mnakwenda kuingia kwenye ndoa, vijana mnakwenda kuoa, vijana mnakwenda kuoa. Haleluya. Hatutaki mabinti anakuwa anapelekwa pelekwa tu huko kama kina nani kina Pendo. Tunataka kina wote. Pendo amekwenda huko, amekwenda, lakini tunataka na mabinti hapa tunawapenda waendelee kukaa hapa. Na ninaomba hata huyo mume wake na Pendo akishamuoa naye mwenyewe aje kusali hapa. Haina shida. Haleluya. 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 Hizi ndizo kazi za Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ni mwaka wa kuaibisha mafuta, ni mwaka wa kuziaibisha stika, ni mwaka wa kuaibisha maji, ya kwamba huko hakuna kitu. Hapa yuko Jehova anayeinua watu, anawapa kazi wasio na kazi, waliopata kazi tu mwaka huu hapa. Nikikuitia hapa tutapoteza muda. Wasio ambao walikuwa hawana mitaji wako hapa. Haleluya, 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 haleluya. Anawainua watu. Njoo karibu hapa. Karibu ambaye alikuwa ni mtu ameaibika, anasema si mimi uimbaji utanitoa lini? Mungu wa hii madhabahu, haleluya, haleluya, amemfundisha fani. Hajakwenda kwa fundi akakaa na fundi, hajakwenda darasani, hajakwenda kokote. Yeye mwalimu wa walimu, fundi stadi, akamfundisha. Mbona kitanda hiki, hii kitanda cha sofa, namuuliza wewe kitanda ulijifunza wapi? Nifikiri unajua kutengeneza kochi tu. Anasema baba, Yesu ananifundisha. Roho Mtakatifu ananifundisha. Anatengeneza makochi, anatengeneza sofa, anatengeneza meza na sofa. Anafundishwa na Mungu yeye mwenyewe. Hajaenda kwa fundi yoyote akamfundisha, hajalipa ada. Ndiye Mungu tunayemsema hapa. Ndio anaishi mpaka ameoa, tunza mke wake kwa kazi ambayo Mungu amemfundisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Msipoamini maneno, amini hizi kazi ambazo Yesu anazifanya. Nasema amini hizi kazi ambazo Yesu yuko anazifanya. Huu ndio wakati kama wale anasema mtaendelea kusitasita kwenye mawazo mawili mpaka lini? Ikiwa Mungu ndiye, ikiwa Baali ndio Mungu mfuateni. Nawaambia watu, wewe unayeamini katika maji, wewe unayeamini katika mafuta, wewe unayeamini katika chumvi, au manabii wanakudanganya, hizo madhabahu zinakudanganya. Mungu wa kweli yuko hapa, tunamnena, tunamsema kama alivyo, na tunaona matokeo yake, tunaona akitenda mambo ya ajabu. Sema amen, sema amen, sema amen. Biblia inasema wakamletea alipoingia kwenye masinagogi yao, akaingia kwenye sinagogi. Alipoingia kwenye sinagogi, Biblia inasema wale waandishi na Mafarisayo wakamletea mtu mwenye mkono uliopooza, wakamwambia, wakimvizia waone kama anaweza kumponya siku ya Sabato. Wao, haleluya, walichokuwa wanajua, walijua kwamba Yesu uwezo wa kumponya huyu mwenye mkono uliopooza anao, lakini je, atamponya leo siku ya Sabato? Ili wapate kumshtaki.
Bwana asifiwe. Hawakuwa na mashaka kwamba Yesu hawezi kumponya huyu. Hawakuwa na mashaka kwamba Yesu hawezi kumponya huyu mwenye kansa. Hawakuwa na mashaka kwamba Yesu hawezi kumponya mwenye kisukari. Walijua huyu jamaa huyu ana uwezo wa kuondoa kansa, ana uwezo wa kuondoa kisukari, ana uwezo wa kuondoa madonda ya tumbo. Lakini je, anaweza akaponya akafanya jambo hili akafanya dhambi kubwa siku ya Sabato? Wakamvizia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nampenda Yesu. Alijua hawa wamenivizia, wanataka kunishtaki, wanatafuta makosa yangu. Yesu alikuwa na uhakika na kile ambacho alitaka kukifanya. Ukiwa na uhakika na kile ambacho unataka kukifanya, acha kusikia sauti za watu wengine.
Amina.
Unanielewa? Unanielewa? Kama una uhakika, kama una uhakika na hiyo biashara unayotaka kuifanya, una uhakika, acha kusikiliza mawazo ya watu wengine. Kama una uhakika unataka kuingia kwenye huduma, watu wanasema oh, wewe hufai, wewe uko hivi. Kama una uhakika, acha kusikiliza kelele zingine, msikize Yesu peke yake. Nikwambie, Yesu alijua saya. Yesu alijua kwamba hawa wananitega, hakuogopa. Angewaogopa asingemponya yule jamaa, lakini alikuwa na uhakika na kila anachokwenda kukifanya, akakifanya bila kuogopa. Ukifanya jambo, usitegemee kuwa watu wote watakusifu. Ukitaka ufanye jambo usifiwe na kila mtu, akwambie hongera, yani ulichokifanya ni sahihi, hutafanya chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama dunia nzima itakugeuka, itasema hicho unachotaka kukifanya sio sahihi, maana Bwana anakuambia fanya, unasikia sauti ndani inakuambia fanya, iache dunia iendelee kukumeza, wewe fanya, baadaye wenyewe watakuja kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Na hii ndio sifa ya kiongozi. Kiongozi pia, kiongozi ukitaka ufanye maamuzi uungwe mkono na kanisa zima lote, wakwambie mchungaji dole, hutafanya chochote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu kazi yao ni kuvizia, wanasubiri utakapokosea, ndio kazi yao. Wale jamaa wakamvizia Yesu. Mimi nasema watavizia sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi ninapohubiri kuna watu wanavizia, ni wapi atakosea? Wewe vizia tu.
Washindwe kwa jina la Yesu.
Hata ukisema hivyo hawatashindwa. Yote ndio waviziaje mkosa. Wenyewe wapo siku zote. Walimvizia Yesu ndio utakuwa mimi. Utamaliza kanisa, wasema nataka niwamalize waviziaji wote wanaonivizia. Utamaliza, kila mtu ataondoka hapa. Hata akibaki wawili, kati ya wawili, mkibaki wawili kati ya wewe hapa. Wewe nikitazama atavizia tu. Mmoja atavizia. Mimi mchungaji atakayofanya ni sahihi, hata mkibaki utafukuza atabaki mmoja. Kibaki mmoja na mwenyewe unachotaka kufanya hivi mchungaji atakifanya itakuwa ni sahihi au sio sahihi? Yaani kuvizia akuishi. Ndio maana nasema ukitaka kufanya jambo lolote, unajua hili mimi nataka nilifanye, usitafutwe kuungwa mkono na watu wote. Hata kama watu wote watakukataa, watasema jambo halifai, usilifanye. Wewe ndani unasikia kufanya. Kuna watu watakiwa kuanzisha biashara, wameshindwa kuanzisha biashara, wameshindwa kusomea fani fulani, wakaambiwa hiyo fani unataka kuisomea utapata wapi kazi?
Wewe unataka kusomea ualimu. Hao walimu wenyewe wako mitaani sasa hivi wanachoma mahindi. Wewe unataka kusomea ualimu. Nataka nikwambie, kama unasikia sauti, nenda kasomea ualimu. Wewe kasomea. Kama unasikia sauti nakwambia anzisha biashara fulani. Wewe unataka kuweka biashara hapa. Hapa Kisewe hapa. Hapa angalia kila mtu akiweka biashara, biashara yake inakufa. Wewe unataka kuweka hapa. Usiangalie hizo kelele, sikia sauti na kuambia uweke biashara wapi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waviziaji wapo Rundoma, waviziaji wapo wanakuvizia, sema Rundoma huyu, tuone kama taendelea. Wewe achana nao, wewe anza, wewe fanya, chukua hatua, watakuja kujua baadaye. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kila jambo unalotaka kulifanya lazima kuna pande mbili, waviziaji na wapongezaji. Sema ongea, umefanya vizuri, lakini wako ambao watatafuta tu kasentesi kamoja tu, ako ndo anakarusha kwenye mtandao, wamekuvizia. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini ninachokisema hapa ni nini? Ni kwamba wale Mafarisayo, wale watu wa dini walijua kwamba Yesu ana uwezo wa kumponya yule jamaa. Mara moja Biblia inasema akawaangalia kwa hasira, akawakasirikia kwa sababu mioyo yao kuwa migumu. Akamchukua yule jamaa akasema, potelea mbali, kama mtaniua mniue, nina uhakika na hichi ninachotaka kukifanya, niko tayari kufa, lakini hiki ninachokifanya siku ya Sabato si dhambi. Nivizieni, fanyeni chochote, hiki kitu nakifanya. Akamwambia yule jamaa, nyosha mkono wako. Mkono uko umelemaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mkono uliokuwa umepindana, mkono uliokuwa umepindana, akasema tunyoosha mkono wako. Huyu ndio Yesu. Anasema tunyoosha tu mkono wako. Jamaa akanyosha, akawa mzima saa ile ile. Kama ambavyo anakwenda kuyanyosha maisha yako yaliyopindana, anakwenda kuinyosha biashara yako iliyopindana. Chochote ambacho kimepindana, kimekuwa kilemavu, kimelemaa, Bwana mchana leo, haleluya, mchana leo, mchana leo anakwenda kuinyosha afya yako iliyopindana, anakwenda kunyosha uchumi wako ulioinama, anakwenda kunyosha chochote ambacho kimeinama. Mchana leo ndoa yako imeinama, unatembea ukiwa umeinama, Bwana anasema anakwenda kuinyosha, haitainama tena hiyo ndoa yako, yeye anakwenda kuinyosha. Huo uchumi wako yeye anakwenda kunyosha. Huo mwili wako, hicho kiungo chako kimeinama, yeye anakwenda kukinyosha. Mchana huu wa leo, mchana huu wa leo atapita katikati yetu, atapita kwenye ndoa yako, atapita kwenye uchumi wako, atapita kwa watoto wako, atapita popote pale pamepindana, yeye yuko tayari kupita. Atapita kwa waliokata tamaa, imani zao zimepindana, yeye anakwenda kuzinyosha, yeye anakwenda kuwainua walioko chini, wanakwenda kunyoka tena. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Simama mahali ulipo, tunataka kumwona Yesu anapopita sasa. Shida yako, angalia ni kitu gani kimepindana kwako, ni kitu gani hakipo sawa. Inawezekana ni ndoa. Unapoiangalia ndoa yako, unaona ndoa yako imeinama. Inawezekana ni afya yako. Unapoitazama afya yako, afya yako imeinama. Unapotazama biashara yako imeinama, imani yako imeinama. Inamisha kichwa chako, anza kutafakari ni kitu gani kimeinama kwako, ni kitu gani kimepindana kwako. Yuko Bwana mchana leo, yuko.
Mchana wa leo, mchana wa leo, ripo po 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 po, anapita hapa, anapita hapa, anapita hapa, anapita hapa. Inua mikono yako juu, ananyosha uchumi wako, ananyosha elimu yako, ananyosha, anapita, anapita. Funika macho yako, tazama Yesu anapopita. Funika macho yako, tazama Yesu anapopita kwenye ndoa yako, anapita kwenye uchumi wako, anapita kwenye maisha yako, anapita, anapita, anapita. Mwenye nguvu anapita, mwenye nguvu anapita, mwenye nguvu anapita, mwenye nguvu anapita, ananyosha ndoa yako. Mwenye nguvu anapita, ananyosha biashara yako. Mwenye nguvu anapita, ananyosha mwili wako. Mwenye nguvu anapita. Ninatangaza kila nguvu iliyokushikilia, kila giza iliyopindisha maisha yako, ninatangaza hiyo roho iliyokukamata, imekamata ndoa yako, imekamata uchumi wako, imekamata maisha yako, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Hebu anza kukemea sasa, hebu anza kukemea sasa, hebu anza kukemea sasa, hebu anza kukemea sasa. Kemea, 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 kemea kilichopindana, kemea kinyoke, kemea, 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 kemea. Linanyosha, linanyosha afya yako inanyoka. Wewe kemea, wewe kataa, wewe kataa, kataa kupindana, kataa kupindana, kataa kupindana. Kilichopinda kikatae, kataa, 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 kataa. Kila roho iliyokamata ikuachilie, kataa, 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 kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa. Kataa, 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 kataa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Linainua, linainua, linainua. Kilicholala kinainuka, kinainuka, kinainuka. Hiyo roho iliyokamata inakuachia. Kataa, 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 kataa. Lipo po po po. Bwana anapita, Bwana anapita, Bwana anapita kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo. Anapita, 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 anapita. Oh, oh, wewe pepo, wewe pepo, wewe roho, wewe roho, achia mwanamke yule, achia, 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 achia mara moja, achia binti yule, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Amen. Hebu nisikilize. Wewe ambaye una kitu chochote, una jambo lolote, una hali yoyote haiko sawa, unapoiangalia imepindana, unapoiangalia imepoteza uelekeo, inahitaji kunyoshwa. Ni biashara imepindana, inahitaji kunyoshwa. Ni mwili umepindana, unahitaji kunyoshwa. Ni hali yote imepindana, unaona haiko sawa, ikimbilie madhabahu hapa, ikimbilie madhabahu. Waliopokea muujiza walikimbilia madhabahu, waliopokea muujiza walikimbilia madhabahu. Unaona kuna kitu hakipo sawa, hakipo sawa, hakipo sawa. Bwana amenishughulisha usiku wa leo, Bwana amenishughulisha usiku wa leo. Kuna jambo anakwenda kufanya, kuna mambo anakwenda kuyanyosha. Anapita kunyosha, anapita kunyosha, Anapita.
Tembea.
Oh!
Kwa jina la Rika Karabosi.
Oh! Oh!
Kwa jina la Yesu.
Kilichopindana, kilichopindana, Bwana kinyoshe, Bwana nyosha, nyosha, Bwana nyoshe kilichopindana, Bwana kinyoshe.
Kwa jina la Yesu. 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 Ramasaka.
Ewe uliyepindana, nyoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
Karabosiki. Karabosha. Bosiki. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ewe uliyepindana, kilichopindana kinyoke sasa, kinyoke sasa katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Ikanyoke. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Nanyosha kilichopindana katika jina la Yesu.
Ramasikiribosaka.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kilichopindana, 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 ewe uliyepinda hapa, ewe kuna kitu hapa, kuna pepo kapindisha, kuna pepo kapindisha, wamepindisha hapa, wamepindisha uelekeo.
Kwa jina la Yesu. Chochote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Karabosaka. Rabosheteribo. Ramasikiribo. Shatatataribo. Shatarabashata. Shatarabashata.
Yuko pepo hapa, yuko pepo hapa, yuko pepo hapa.
Shatarabashata. Shatarabashata. Kwa jina la Yesu. Achia.
Yesu ananyosha, Yesu ananyosha, Yesu ananyosha, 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 ananyosha.
Achia. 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 Jina la Yesu.
Ila kilichopindana kinyoke sasa, kila kilichopindana kinyoke sasa, kilichopindana Bwana anakinyosha, kilichopindana kinanyoka, kilichopindana kinanyoka, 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 kinanyoka.
Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ikanyoke. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ikanyoke. Kwa jina la Yesu. Ikanyoke. Kwa jina la Yesu. Ikanyoke. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ndoa iliyopindana, uchumi uliopindana unanyoka.
Kapinda. Ikanyoke. Pinda.
Pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Bwana ananyosha, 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 Bwana ananyosha.
Karabosaka. Masiki. Masiki ribosa. Bwana achia. Kwa jina la Yesu. Bwana Bwana ananyosha. Bwana ananyosha. Bwana ananyosha. Ananyosha. Bwana ananyosha.
Wamepindisha maisha yako, Bwana ananyosha, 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 ananyosha.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kinanyoka kwa jina la Yesu. Chochote kilichopinda maishani mwako kinanyoka, kinanyoka kwa jina la Yesu.
Kila kilichopindana kinanyoka sasa. Kila kilichopindana wamepindisha, kilichopindana hakiko sawa.
Kinanyoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kinanyoka kwa jina la Yesu.
Bwana anakuponya leo, Bwana anakuponya leo, Bwana anakuponya leo.
Kinanyoka kwa jina la Yesu. Kinanyoka kwa jina la Yesu.
Wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo, wewe pepo,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Achia.
achia kwa jina la Yesu Kristo.
Pindana ikanyoka. Achia, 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 achia.
Kilichopindana kinanyoka, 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 kinanyoka kwa jina la Yesu.
Ikanyoka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kinanyoka. Kinanyoka. Jina la Yesu.
Achia, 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 achia,
Achia. Achia, achia. Achia, achia. Achia, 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 achia. Kwa jina la Yesu.
achia, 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 achia.
Achia. Achia, achia, achia. Achia, achia, achia. Achia.
Nanyosha, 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 nanyosha.
Jina la Yesu. Kwa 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 jina la Yesu. Karabosaka.
Amen.
Mashaka. Ekaraboshakaraba. Ekashakerebo. Shatarabashiki. Kwa jina la Yesu.
Kuna upinde hapa, kuna kupindana hapa, kuna kupindana hapa, kuna kupindana hapa, kuna kitu kimepinda, kuna kitu kimepinda.
Tunaachia. Inanyoka. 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 Kwa jina la Yesu. Inanyoka.
Aya, aya, nakinyosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kinanyoka, kinanyoka, kilichopindana hakipo sawa, kinanyoka katika jina la Yesu Kristo.
Kara. Kwa jina la Yesu. Inanyoka. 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 Inanyoka.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Chopinda.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Inanyoka. Karabo shatarabo.
Kuna kitu kimepinda hapa, wamepindisha hapa, wamepindisha hapa, wamepindisha hapa, wamepindisha hapa, wamepindisha hapa.
Rebo shatarabo shata. Ekorabo shatarebo shatarebo. Shataraba shatarebo. Ekarabo shatarabo.
Yuko Yesu ananyosha, yuko Yesu ananyosha, yuko Yesu ananyosha, ananyosha ndoa, ananyosha uchumi, ananyosha ndoto, ananyosha.
Ekarabo shatarebo. Enderebo shatarebo. Karabo shatarebo. Enderebo. Ekasaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yuko Yesu ananyosha kila roho iliyokamata sikuachie.
Kwa jina la Yesu. Inanyoka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ikakuachia.
Pepo achia, pepo achia, pepo achia kwa jina la Yesu Kristo.
Ukabaki huru. Ukachia. Ukachia. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, Ambacho hakipo sawa kinanyoka, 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 kinanyoka.
Kwa jina la Yesu. Chochote kilichopinda. Kwa jina la Yesu. Tunanyoka kwa jina la Yesu. Tunanyosha. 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 Tunanyosha.
Wewe mwachie tu kwanza, mwachie tu kwanza, mwachie.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Chochote kilichopinda maishani mwako katika jina la Yesu ninakipiga.
Kinanyoka, kinanyoka, kilichopindana kinanyoka, kinanyoka, kinanyoka kwa jina la Yesu Kristo, kinakaa sawa katika jina la Yesu Kristo.
Napiga. Napiga. Napiga kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia.
Amen.
Ondoka, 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 ondoka na kupiga.
Kwa jina la Yesu, waliopindisha maisha yako, wamepindisha maisha yako, maisha yamepinda, imani yake imepinda, nanyosha sasa, nanyosha sasa, nanyosha sasa.
Achia. Kilichopinda na kinyosha. Uchumi uliopinda na unyosha. Maisha yako yaliyopinda na unyosha. Kwa jina la Yesu. Napiga kwa jina la Yesu. Achia. Yapo sakalabo.
Wewe pepo, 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 nanyosha, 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 nanyosha,
Kwa jina la Yesu. Achia. Toka, toka, toka. Toka, toka. Toka, toka. Toka, toka. Toka, toka. Toka, toka. Nanyosha, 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 nanyosha. Kwa jina la Yesu.
nanyosha moto katika jina la Yesu Kristo,
Weka huru. Weka huru. Umefunguliwa katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu inanyosha waliopindisha maisha yako, chochote alichokipindisha ninakinyosha.
Chochote kilichopinda maishani mwako kinanyoka. Ewe roho, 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 toka, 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 toka kwa jina la Yesu,
Umepindisha, wewe uliyepinda, wewe uliyepinda, wewe uliyepinda, wewe uliyepinda, nyoka, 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 nyoka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika jina la Yesu inanyoosha kilichopinda hapa, kile ambacho hakipo sawa ninakinyoosha kwa jina la Yesu Kristo, naliondoa hilo tatizo katika jina la Yesu Kristo. Kisicho sawa kimekuwa sawa katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, kuna kitu kimepindana hapa, kuna afya imepindana hapa, kwa jina la Yesu kilichopindana kinyoke sasa, kilichopindana kikae sawa
Chochote kilichopinda maishani mwako na kinyosha kwa jina la Yesu, na kinyosha kwa jina la Yesu, na kinyosha kwa jina la Yesu. Chochote kilichopinda maishani mwako ninakinyosha kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Kilichokushika ninakipiga kwa jina la Yesu, kikakuachilie ukae huru sasa katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kilichopindana, kilichopindana, walipinda maisha yako, wamepinda ndoa yako, kwa jina la Yesu nanyosha, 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 inakaa sawa.
Umefunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kilichopinda maishani mwako ninakinyosha kwa jina la Yesu, ninakinyosha kwa jina la Yesu.
Future yako, afya yako, uchumi wako unakaa sawa
Chochote kikuachie, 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 kikuachie kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Chochote kilichokushika maisha yako ninakiangamiza kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, waliopindisha kilichopindana, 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 kinanyoka, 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 kinanyoka.
Kaa huru sasa katika jina la Yesu. Chochote kilichoshika maisha yako katika jina la Yesu nakipiga sasa.
Bwana anakinyosha, ananyosha afya yako inanyoka,
Chochote kilichopinda, uchumi uliopinda, maisha yaliyopinda, mahusiano yaliyopinda, nayarudisha kwa jina la Yesu, nayanyosha kwa jina la Yesu.
haitapindana tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Karabosa, karabosa, karabo, robosa, karabosa, karabo, rabosa, karabosa, roho na kupiga kwa jina la Yesu.
Amen. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nanyosha kilichopindana, nanyosha kilichopindana.
Achia maisha yako, achia maisha yako, achia maisha yako.
Waliopindisha, waliopindisha maisha yako kwa jina la Yesu wanakuachia, nanyosha
Robosa, nanyosha, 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 nanyosha kwa jina la Yesu. Nanyosha maisha yako, nanyosha maisha yako, nanyosha maisha yako kwa jina la Yesu.
kilichopindana kinanyooka kuanzia sasa, kinakaa sawa.
Chochote kilichokushika kikakuachia, mambo yako yanakaa sawa, yanakaa sawa, yanakaa sawa.
Kilichokuwa kipo sawa kinakaa sawa katika jina la Yesu.
Ewe roho ya kupiga, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweka huru, unafunguliwa, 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 unafunguliwa.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Sasa
Waliopindisha maisha yako, waliopindisha maisha yako, nanyosha sasa, nanyosha sasa.
jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, unanyoka sasa, maisha yako yamenyoka.
Imani yako inanyoka sasa, ndoto yako inarudi, inakaa sawa. Kila roho zilizokukamata zimekuachia katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho kilichopinda maishani mwako ninakinyosha kwa jina la Yesu, nakinyosha kwa jina la Yesu.
Pinda kinanyoka. Kuna pepo zimepindisha maisha yako, kuna pepo zimepindisha ndoto yako, kuna pepo hapa, kuna roho hapa zimepindisha
Chochote kilichopinda Chochote kilicho
Oh, kinanyoka, kinanyoka, kinanyoka.
katika jina la Yesu nakinyosha kwa jina chochote kimekushika kikakuachie,
Kila roho zilizokupindisha, hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho, hizo roho.
kuachie, kuachie, kuachie kwa jina la Yesu.
Achia, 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 achia.
Chochote kilichopinda maishani mwako kikakuachie.
Nanyosha, nanyosha maisha yake, nanyosha, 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 nanyosha.
Nanyosha maisha yako, nanyosha maisha yako, nanyosha maisha yako kwa jina la Yesu. Chochote ambacho kimeshika maisha yako kikakuachie, ukafunguliwe, ukawe huru sasa.
Wamepindisha afya yako, kuna kitu hakipo sawa kwenye mwili wako, kinakaa sawa, hilo tumbo linakaa sawa, hiyo afya inakaa sawa kwa jina la Yesu Kristo.
Ramasakaraboshanka reboshekerabako yendereboshankarabo rakarabosiki yandarabasiki rakarabosa. Kwa jina la Yesu, chochote ambacho kimeharibu maisha yako kikakuachie katika jina la Yesu.
Amen. Sogea, sogea huko. Ukimbie, ukimbie
Amen.
katika jina la Yesu. Chochote kilichopindisha, kwa wamepindisha, ninakinyoosha sasa kwa jina la Yesu, na kirejesha kikae sawa.
Chochote ambacho kimesimama maishani mwako kimekuzuia usiendelee mbele, chochote ambacho kimepinda maishani mwako na kwenda kinyume na chochote ambacho kimeshika maisha yako, kwa jina la Yesu ninapinga mamlaka zote za kuzimu katika ulimwengu wa roho, naziapisha zikaachilie maisha yako katika jina la Yesu.
Kinanyoka, kinanyoka kwa jina la Yesu, kinanyoka, kinanyoka kwa jina la Yesu. Upinde unaondoka, upinde unaondoka, hali ya kupindana inaondoka katika jina la Yesu.
Nanyoosha kila kitu ambacho kimepinda maishani mwako kikanyoke.
Kwa jina la Yesu, kila kilichopinda hakipo sawa kwenye maisha yako, hakipo sawa.
Umefunguliwa sasa, umekuwa huru katika jina la Yesu. Amen.
Wamekipindisha kwa hila, wamepindisha kwa hila, wamepindisha, wamepindisha ndoto yako, wameipindisha, wamekutoa kwenye mstari na kurejesha kwenye mstari, na kurejesha kwenye mstari, na kurejesha kwenye mstari, na kurejesha kwenye mstari katika jina la Yesu.
Chochote ambacho kimepindisha maisha yako, umekosa mwelekeo, chochote ambacho kimeharibu maisha yako nakinyosha, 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 nakinyosha kwa jina la Yesu.
Kilichopinda kinanyoka, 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 kinanyoka.
Achia maisha yako katika jina la Yesu. Roho, achia, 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 achia maisha yako kwa jina la Yesu. Unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa, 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 unafunguliwa. Umewekwa huru, umewekwa huru kwa jina la Yesu.
Nyosha, nyosha, kinanyoka, kinanyoka, kinanyoka.
Nanyosha maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana amesema, Bwana ameona unyonge wa
Sababisha maisha yako yamepita katika maeneo mbalimbali na kwenda kinyume kwa jina la Yesu.
Waliopindisha future yako, waliopindisha, kuna kupinda hapa, kuna kitu hakipo sawa, kuna kitu hakipo sawa.
Nakinyosha, nanyosha sasa, nanyosha sasa, nanyosha sasa nanyosha sasa kwa jina la Yesu.
Shetani amekipindisha kwa jina la Yesu. Nakinyoosha sasa, nakinyoosha sasa, kinanyoka, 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 kinanyoka.
Nanyosha, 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 nanyosha kwa jina la Yesu.
Wewe pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia, pepo achia.
Kanyoke, maisha yako yakaachiliwe katika jina la Yesu.
Kuna pepo kapindisha hapa, kuna pepo hapa amepindisha, kuna roho imepindisha hapa.
Amen.
Oh, achia maisha yake, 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 achia maisha yake.
Kwa jina la Yesu. Robo sakarabosa. Yakarabo shandarabakore.
Kuna pepo, kuna pepo, kuna pepo, kuna pepo.
Yakarabo sakarabosa. Shandarabo shandarabo shandarabo.
Ondoka.
Shandarabo shandarabo shandarabo.
Kuna pepo hapa, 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 kuna roho iko hapa, kuna roho iko hapa, imekuwa ikiishi.
Shakarabo shakarabo. Yakarabo shakarabo. Yatakariabo shaka. Kwa jina la Yesu, achia, achia, achia. Achia! Achia!
Kuna roho iko hapa, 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 iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa, iko hapa,
Achia, achia, achia. Achia, baka, baka, baka. Achia maisha yake. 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 Achia maisha yake.
Sasa unakuwa huru sasa.
Kuanzia sasa unakaa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Karabosaka kwa jina la Yesu. Chochote kilichopinda maishani mwako ninakinyosha katika jina la Yesu. Umekuwa huru, umefunguliwa katika jina la Yesu.
Wewe shetani, wewe shetani, kuna shetani hapa amepindisha maisha yake, ameharibu maisha yake.
Sikarabosa ramasika.
Wewe pepo, wewe pepo, itika